NHIF. Unahisi imepunguza matumizi ya fedha nyingi katika magonjwa sugu kama vile saratani? Sababu hilo ndo lilikuwa lengo kuu, kupunguza Mkenya wa kawaida kutotumia fedha nyingi katika matibabu ya magonjwa sugu.
Chronic.
Acha niseme wakati tulikuwa tunafanya ile transition mara ya kwanza tulikuwa na changamoto nyingi sana. Au wagonjwa walipitia mengi kabla systems zikuwe straightened ndo tuanze kutumia SHA vizuri. Ningesema wagonjwa ambao wanahudumiwa katika hospitali kuu level 5, level 6, wao labda wana benefit from SHA, lakini ikumbuke kwamba Wakenya wengi wangependa kutumia outpatient, kutumia SHA for outpatient. Sa watu wengi especially wazee wale ambao wameretire kwa sasa hivi wanalipa kutoka mfukoni ili kuweza kuaccess outpatient services. Proportion ya Wakenya ambao wanaugua magonjwa sugu, cancer, diabetes na HIV inaendelea of course kuongezeka, lakini sasa kitu ambacho SHA imefanya, imesahau kwamba kuna haya magonjwa mengine ambayo yanadhuru watu. Kwa hivyo hawa wanaumia, na kama nilivyosema, tume change perspective yetu kwamba tunaangalia tu kutibu, tunaangalia tu kansa. Sijaelewa mpaka leo kwa nini serikali italipia dialysis lakini haitanilipia mimi kupata dawa za pressure ili nisije nikafika kiwango cha kuhitaji dialysis. Kwa hivyo imepotoka kabisa, imewacha kuzingatia prevention, inangojea uugue zaidi ili tuweze kukushughulikia.
Hata SHA yenyewe, kumuunga tu mkono mwenzangu, ukiangalia SHA na najua SHA iko inatengenezwa zile regulations za kuoperationalize hii mambo ya SHA na vitu zingine kama hizo. SHA yenyewe ija purchase preventive health services. Hakuna mahali kwa SHA inasema ya kwamba, na tulitoa maoni, wacha nikueleze. Unajua wakati wa public participation, wakati sera inavyotengenezwa na wizara, wizara huwa inaita wale wanaitwa washikadau kutoa maoni, stakeholders kutoa maoni.
Washikadau, stakeholders.
Sisi tuliitwa wakati wa hiyo SHA na Primary Health Care Services, na tukaitwa hata wakati wa Facility Improvement Act ikitengenezwa na Community Health Act, tukatoa maoni yako, tukasema kwamba hii SHA inatakiwa kupurchase hata preventive services. Mfano mambo ya malaria, ukiongea mambo ya malaria control, hatuongeangi mambo ya treatment, we are talking about control. Takana tujue mfano mambo ya indoor spraying, mambo ya mosquito nets, mambo ya nini. SHA ina purchase hizo services, utapata kwamba haipurchase. Tunaongelea tu mambo ya kansa, tunaongelea vile ni kama we are projecting, tunakuwa nchi ambayo ina project watu wagonjeke zaidi ndio tuweze kutibu ama tuchukue pesa yao.
Zaidi.
Unajua, natakana tukue nchi ambayo inaona tuwe nchi ambayo inaona kama tunaweza zuia hii magonjwa na hii nchi watu waishi katika afya ambayo ni mzuri. Kwa hivyo vile mwenzangu amesema ni kweli, tuweze kubalance. Hatusemi shida za kansa zitakuweko, shida za sukari zitakuweko, lakini kumbuka most of this, hii magonjwa yote iko na ile inaitwa factors. Kuna zile zinachangia katika hiyo magonjwa. Kwa mfano sukari, nikiwa na sukari inamaanisha kwamba sifanyi mazoezi. Mfano inamaanisha kwamba maybe hey, I mean, weight yangu imepita kiwango. Serikali haijatoa maana, unajua maana hali ya kufanya mfano mazoezi haya, mambo kama lishe, nutrition inachangia pia. Hatujahamasisha watu vile wanafaa wakule katika hali ya afya, yani eating healthy. Tumewachilia Wakenya wanakula pizza, tunakula hivi vyakula ambavyo kwa kawaida tunaona kwamba ni mzuri, lakini baadaye unapata kwamba inatudhuru, unapata kansa zinaongezeka.
Junk food.
Watu hatuwaambii watu wakunywe maji, watu hawakunywe maji, watu waweke usafi, vitu kama hizo. Unapata kwamba sasa magonjwa kama hiyo sugu yanazidi kukicha. Kwa hivyo SHA inatakana hata the director general, ukiangalia hata director, ule mwenye amesimamia SHA, wamebadilisha uongozi wa SHA. Sahii nadhani huyo wako hapo sijui ni mtu wa sita ama wangapi. Ni kumaanisha kwamba kuna shida mahali.
Na kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba the regulation, wakati tunatengeneza regulations za cooperation na hiyo SHA na kuweka uzito katika mambo ya FIF na primary health care, tuhakikishe kwamba ina purchase ama inanunua preventive ama public health services so that tuweze kubalance kati ya kutibu na kuzuia. Otherwise tutakuwa ile nchi ambayo tunaitwa nchi ya kutibu na sio nchi ambayo inangojea inakaribisha magonjwa tutibu, badala ya kuwa na nchi ambayo tunafaa kuwa ni wholesome ama ila kwa Kiswahili ile ambayo iko inaangalia masuala ya afya katika hali ya umoja.
Umoja.
Umoja. Kwa hivyo ni changamoto ambayo ni mzuri, na kidogo niona president alia